Hey bana, kwa jina langu halisi naitwa Chande Abdalla na Solo, ila kwa jina la kutafuta ugali
Yeah. Mm.
Wiz Beat au Eyo Wiz, Touch on the Mix, vyote sawa, ukiniita hivyo vyote.
Okay. Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu, nimesikiza baadhi ya biti zako, nasikia unajua ukiwa unasikiza beat kama producer anaweza, unaweza ukasikia beat limejaa, yani beat lina vitu vingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna ile beat inakuwa flat tu, unaona hii si amepiga tu hii, lakini unajaza vitu vyako vingi. Ulianza kufanya kazi ya production kwa muda gani?
Kazi ya production nimefanya tangia 2000 na kama 15 hivi.
Okay.
Ya kuna huu mziki wetu.
Mm.
Lakini mbali na hivyo nafanya production ya mziki wa design yoyote, iwe ni gospel, kaswida, bongo flava, singeli, yote nafanya.
Okay. Nataka nijue kwa sababu bado nasifia kazi yake. Kuna kitu kwenye biti zako.
Yeah.
Nani alisema man you can do production, ama wewe mwenyewe ulianzeje mpaka ukasema mimi naweza nikatengeneza beats?
Kwanza nawashukuru kwanza walionifanya mpaka mimi nimefika hapa, mpaka leo hii, mpaka mziki unafika hapa.
Mm. Yeah.
Kwamba nilipitia kwa watu wengi na wakanifunza.
Mm.
Sawa. Kwanza naendelea ni kwanza yani na wao nawashukuru sana.
Mm-hmm.
Wameniinspire mpaka nimefika hapa.
Mm.
Ehe. Na mtu ambaye alijaribu kusupport sana kazi zangu, huyu bwana siwezi kumsahau, anaitwa Producer Porter.
Mm. Pota.
Ya, huyu ndo amenifanya mimi mpaka nionekane kwamba najitahidi. Sio kama najua, najitahidi, naweza kufika, yani nina kitu naonyesha.
Mm. Mm.
Bila yeye nisingekuwa nimefika hapa.
Okay.
Ya.
Kuna kazi ambayo ulitengeneza beat alafu ukasema da, hii mbona nataka kupita msanii fulani.
Ya. Ya, naamini na zipo hizo biti zipo, lakini huwaga sipendi kufanyaga kitu bila kumshirikisha yeye, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye amenifanya mpaka nifike hapa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo lazima nimshirikishe, na kweli ilifanikiwa. Na kuna biti fulani nilitengenezaga, akaniambia hii biti iko vizuri, kuna baadhi ya watu wasanii wakubwa wanaweza kufanya hiyo swala.
Mm. Mm.
Ndo akamuita, kuna msanii fulani anaitwa Kaje, kama unashawahi kumsikia.
Mm. Yeah.
Akamuita pale akaingiza, baada ya kuingiza sauti na wasanii wengine baadhi walipenda.
Mm.
Wakaingiza sauti, basi ndo ikawa hivyo. Kwa wakawa wameingiza sauti wasanii wakubwa wakubwa kama watano hivi kama sikosei.
Umesema unafanya beats za aina yote.
Yeah.
Unadhani part gani ambayo wewe ni mtamu sana? Kwamba nikitengeneza beat fulani hizi za gospel ama za nini, mimi ni mzuri sana huko.
Bwana, mimi naweza nikasema ni mzuri sana kwenye singeli.
Singeli.
Kwa sababu ndo ya kwenye singeli ndo nilipotokea.
Unazipatia. Ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Okay.
Tanga Pangani, wilaya ya Pangani, kata pale ya Bushiri, Mivumoni, unanipata nipo.
Yeah. Mm. Turudi kwa msanii wetu ambaye tulikuwa tunapiga naye story.
Yeah.
Yeye mpaka kuwa producer yake ambaye unatengeneza sasa kazi zake, amesema karibia kazi zake zote umetengeneza wewe.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho unakiona kwake, na wewe as producer unaona ni vitu gani ambavyo umemuongezea kwenye utaalamu wako wa kufanya production?
Acha kwanza mziki kama mziki na mtu ambaye uko naye karibu ni masikio yote mkisikilizana.
Mm. Yeah.
Mnaweza mkafanya kitu ambacho kikasogea.
Mm.
Lakini kukiwa hamna maelewano hamwezi mkafanya kitu. Kwa hiyo mimi yani binafsi kwamba imefikia stage sasa nimeshamzoea. Kwa hiyo nikifanya kitu hiki anaweza mwanangu anaweza kakaa.
Mm. Mm.
Au nikifanya hivi, hapa nitazingua.
Mm.
Kwa hiyo yani hata kama nyimbo awe ametunga vipi, ni lazima nitafute kitu zaidi hata siku mbili. Nimwambie mwanangu hapa tunaweza tukafanya kitu na tukasogea. Hebu jaribu kupita.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako ya production?
Changamoto ni nyingi sana za production. Kuna unafikia stage mtu anakuja studio mnatamani hata kupigana. Hana hela ya kurekodi afu kasha rekodi kisha kuumiza kichwa.
Ila kwa nini?
Unafikia unafanyaje? Changamoto zipo nyingi sana.
Mm. Kwa mtu anaweza akaja studio akarekodi alafu akwambia sina hela.
Zipo nyingi sana. Kutokana na maelewano ya pale ya mwanzo ukimwangalia kabisa kwamba jinsi alivyokuja, kwa sababu wewe huwezi kutoka huko afu ukaja ukaniambia una hela.
Yeah.
Kwa hiyo alivyokuja wewe unajua kabisa kwamba hapa hela mimi naingiza.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo tunapatana pale bwana, kazi bana, na inajulikana kabisa kwamba kazi mimi nafanya kiasi kadhaa kiasi kadhaa.
Mm.
Yani mpaka unamaliza kuchonga biti mpaka unamrekodia. Kwenye malipo pale ndio unakuwa kipengele kisha maliza kurekodi.
Mm.
Kwamba hela bana nitakuletea sio hivi na hizo changamoto zipo nyingi sana. Na sana kwa maproducer ambao sisi ni wachanga wa huku wa Singeli, yani zinatukuta mara nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Na kuna kazi ambayo labda ulishai kuifanya, mtu labda ni msanii mkubwa yoyote, akaondoka nayo kutokana na jina lake akasema mimi sikulipi wewe?
Yeah. Bwana, wapo ila siwezi nikawataja, ila wapo.
Huwa unakubaliana nao ama unasema kwa sababu labda ni mkubwa anaweza akanitambulisha?
Yaani makubaliano yanakupo hayapo pale, lakini sema utafanya nini kwa sababu ndio ishatokea.
Anakuwa ameondoka nayo na amefanyia anavyojua yeye.
Yaani hivyo, yani ameshaondoka nayo ndo anafanya, kwa sababu mwingine akija msanii mkubwa akishajiona kwamba tayari kashafika sehemu fulani, alafu wewe ukiwa hauna jina bado unatafuta jina, atakwambia bana mimi nikifanya kitu fulani hapa, mbona kitasogea? Si unajua?
Yeah.
Lakini wakati ule wewe unatafuta hela, lakini yeye hilo swala alioni, anaona kabisa kwamba mimi nikifanya kitu fulani hapa, hii unaweza kufanya kitu fulani, lakini unajikuta unafanya kile lakini haifiki sehemu yoyote, na wakati huo tayari wewe ushatumia muda wako pale mrefu sana, ushaharibu muda. Ndio inatokea hivyo. Zipo hizi zinatokea sana.
Ni producer gani Tanzania unamkubali
Bwana, kwa upande gani labda?
kwa walioonekana tayari?
Kwa walioonekana. Bwana, mimi nampenda sana MESEN Selekta na namuheshimu sana.
Kwa nini Mesen?
Yeye ndo amefanya sisi, yani sisi tuonyeshe kwamba na sisi tunaweza kufanya kitu. Kwa sababu yule amefanya singeli ifike sehemu fulani.
Okay.
Yeah, yani MESEN Selekta namuelewa na namkubali.
Kwa licha ya wasanii pia I mean, maproducer pia mmeona mchango wa Mesen kwenye upande wa kuheshimisha singeli.
Mchango wake ni mkubwa sana na haitokuja kutokea kama yule.
Okay.
Hakuna wengine, sisi tutajisifu tu, lakini hatakuja kutokea kama yule.
Mesen Selekta.
Yani amefanya kitu kikubwa sana.
Umempa maua.
Yani hiyo haipingiki. Na wengi sana, yani kwa wale maproducer ambao wanafanya singeli na wanaoangalia wanajua kwamba MESEN Selekta amefanya nini.
Yeah.
Na kuna baadhi ya wasanii amewafikisha mbali mpaka wamepokea tuzo mzee, sio kitu kidogo.
Good.
Ina maana Sholo Mwamba bila MESEN Selekta usingemjua kama ni Sholo Mwamba.
Sure.
Sawa, amefanya mziki nyuma huko, sawa. Lakini yani amefikishwa sehemu ambayo kiukweli inastahili sana.
Okay.
Yeah.
Shout out kwa MESEN Selekta. Sasa hivi ni kama vile watu wameshaanza kuona, wameona kitu ulichokifanya bwana. Kwa hiyo shout out kwako.
Yeah.
Tumalizie swali la mwisho.
Yeah.
Kwenye upande wako wa production, wewe kwa upande wako unadhani unataka kufika wapi?
Matarajio yangu ni kufika mbali sana, na kwa sababu huwezi kufanya kitu ambacho hakina manufaa.
Yeah.
Lazima utengeneze kitu ambacho kina matunda mbele yake. Natamani nifike mbali kwa mziki wangu ninaofanya, ila sema bila support za watu siwezi nikafika mbali.
Na kwa wewe, kwa sababu tayari ni mfanya biashara, unajua ni mtu ambaye anafanya biashara.
Yeah. Yeah.
Mtu akitaka kutengeneza labda beats kwako ama kuja kurecord anakupata vipi?
Mawasiliano yapo na hata mitandao ya kijamii yenyewe inaongea.
Unaweza ukahitaji pia.
Yeah, kwa namba za simu kwa mahitaji ya kazi, lakini 0674 22 08 60. Yeah, hayo kwa mahitaji ya kikazi, ila kwa michongo mingine ambayo haina kazi tusitafutane jamani.
Kwa misaada. Na kwenye social media unatumia?
Tusitafutane, ila kikazi zaidi. Social media natumia, yani TikTok natumia Producer Wizzy.
Okay.
Yeah. Facebook natumia Wiz TZ. Yeah, Instagram Kilode Wiz imepatikana.
Wizzy ya WIZ.
Ya, ina W pale, ile I, Z mbili na Y mbele.
Okay, Wizzy, okay. Nadhani mtakuwa umemsikia pia producer Wizzy.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kumtafuta pia kwa mahitaji yote ya production. Kwenye muziki amekwambia anafanya gospel, anafanyia singeli, anatengeneza beats za bongo flava, nadhani hata hip hop pia. Si ndio?
Yeah, of course, yeah. Kila mziki nafanya.
Yeah, so shout out kwenu wanangu leo kwa kuweza kutupa ladha. Tulikuwa tunasikiza singeli hapa.
Yeah.
Nadhani mtakuwa mmeenjoy. Comment zenu hapo chini ni muhimu zaidi. Mimi naitwa Lil CK, nilikuwa na Konde Music, nilikuwa na producer Wizzy nyuma ya kamera, Big Galaxy 96 Victor Madaha. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.